Bunge la Taifa litafanya vikao maalum Jumatano na Alhamisi wiki hii kujadili mswada wa marekebisho ya katiba ya Kenya wa BBI. Hayo yalitangazwa leo baada ya kamati ya sheria ya Seneti ambayo ilikuwa ikishughulikia mswada wa BBI kuwasilisha ripoti hiyo kwa spika wa bunge la kitaifa na lile la Seneti.
Mapema leo asubuhi, Spika wa Bunge la Seneti Ken Lusaka alipokea rasmi ripoti ya mswada wa marekebisho ya katiba. Alipokea hati hiyo kutoka kwa ujumbe ulioongozwa na Seneta Okong'o Omogeni.
I confirm I have received, and I'm going to consult with my colleague in the National Assembly so that we synchronize on when we can have sittings for the report to be tabled and discussed in both houses.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi, ambaye pia alipokea ripoti hiyo, ameitisha vikao maalum Jumatano na Alhamisi kujadili marekebisho ya katiba ya Kenya, tangazo ambalo tayari spika amelichapisha katika gazeti rasmi la serikali. Haya yanajiri wakati ambapo baadhi ya viongozi wanadai kuwa kuna makosa madogo madogo katika mswada wa BBI wanayotaka kuzingatia zaidi kabla ya ripoti kupitishwa. Katika ripoti ya kamati ya pamoja ya sheria kutoka mabunge ya Seneti na Kitaifa, ilibainika kuwa kaunti 32 zilijadili na kupitisha mswada wenye dosari, ilhali ni mabunge ya kaunti 11 pekee yaliyojadili mswada uliokuwa sahihi. Wanachama wa baraza la mabunge ya kaunti sasa wanadai kwamba kuna wanasiasa wamejificha chini ya makosa hayo madogo katika mswada wa BBI ili kuteka nyara mchakato wa mabadiliko ya sheria.
There was only one bill received from Independent Electoral and Boundaries Commission, that is IEBC, on behalf of Kenyans. If indeed it's true that some county assemblies debated any bill that may have had typographical errors, they can and will most definitely be corrected either by Parliament or the Attorney General's General Office.
Zainab Ismail, NTV.